Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Esma.
Yep.
Esma bwana, na yeye leo siku ya kinyang'anyiro cha tuzo za BET ambapo moja kati ya washiriki ni kakake.
Yep. Mm. Okay.
Basi bwana ameamua kumwandikia bonge la ujumbe kumtakia bwana kila la heri katika kinyang'anyiro hicho.
Yeah. Kabisa.
Tunafahamu Esma ni moja kati ya mtu ambaye anamsapoti sana Diamond, alafu anampenda sana.
Kwa nguvu zake zote. Anasema bila wewe sijui ningekuwa wapi, kwa sababu huenda ningekuwa nauza mandazi uwanja wa Fisi, ningekuwa nauza vitumbua uwanja wa Fisi, na singekuwa na mchongo wowote, kwa sababu Diamond ndo ametengeneza, yaani kamtengenezea brand dada yake, ndio maana akaitwa Esma Platnumz, kwa sababu Diamond asingekuwa msanii, huenda angekuwa tu ni Esma, si anaitwa Esma Kani au ndio jina lake officially, angekuwa tu anaitwa tu Esma tu kama Esma, hatujui Esma nani, lakini akwambia Diamond ndo amefanya yote mpaka leo hii Esma ana duka lake kubwa, jina la Esma Platnumz linauza kwa sababu ya Diamond Platnumz.
Hamna.
Umeona?
Kwa maana tunaweza tukasema kwamba Esma ni Diamond.
Yeah.
Esma ni Diamond wa kike.
Yeah. Esma Diamond wa kike.
Yani maana yake kwamba mafanikio yote ambayo yuko nayo Esma ni kwa sababu ya Diamond.
Ni kwa sababu ya Diamond, yeah, kabisa kabisa.
Ndio nikasema Esma ni Diamond wa pili tu, au sio?
Okay.
Bwana Esma ameweza kumpost hapa Diamond, alafu anakuja na kusema kwamba Mwenyezi Mungu akusimamie mdogo wangu, kila la heri.
Tosha kabisa. Mwenyezi Mungu.
Wewe ndio ulisema hiki ndo kitu ambacho kinatakiwa kiandikwe, sio mtu anaandika wewe ni mshindi tayari
Yeah. Wewe tayari ni mshindi, sasa mshindi kiaje sasa?
wakati hajapewa tuzo.
Alafu nakwambia wewe tayari ni mshindi hata usiposhinda. Sasa ndo nini sasa? Wewe ni mshindi hata usiposhinda. Sasa unakuwaje mshindi alafu usiposhinda? Kwa maana yake watu wanataka mshindi basi ashinde kweli. Si wewe ni mshindi hata usiposhinda. Yeah.
Huyu hapa Mama Dangote hapa ndo alikuwa mtu wa kwanza na kuja na kusema kwamba akamwekea tu kwamba tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Amsaidie.
Huyu hapa anajiita Popo Platinum, anajiita Poly Platinum amekuja na kusema kwamba nakukubali sana Esma. Huyu hapa mwingine anajiita Mam amekuja anajiita Mumu. Mumu Maina amekuja kusema kwamba mbona nimeota tunashinda tuko airport, tumeenda kumpokea. Alafu akaweka emoji za kulia.
Kwa
Maana unasikitika au unalia kwa furaha.
washashinda. Imani, imani. Yaani wanaombea, yani yeye kaota afu ameamka kuta sio ukweli, kwa maana yake anasema lakini tutashinda. Je, ameota lakini ndio hivyo, haijafikia, haijaja tuzo.
Huyu anasema kwamba utaota mpaka migomba ya kichwa.
Sio kuota ndoto tu.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Chibu kama Chibu, kwa saa kwamba insha Allah, kwa saa kwamba insha Allah tunamwombea, kwa saa kwamba amen, kwa saa kwamba kitambo tuishaichukua tuzo inakuja Tanzania. Huyu mwingine sawa kwamba fundi madishi kingamuzi inapatikana hapa, kwa saa kwamba watasubiri sana kudadadeki. Huyu mwingine anasema kwamba Simba Mungu yupo pamoja na wewe. Huyu mwingine anasema kwamba unasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema voting inaanza saa ngapi jamani? Na je, itarushwa live kupitia channel gani? Tunaomba taarifa dada Esma Platnumz.
Watu mashabiki wakae macho kodo.
Si channel ipo ya BT.
Waende BT kule wakaangalia pia kwenye page yao kwenye Instagram wameweza kuweka itarushwa kwenye channel ipi, vitu kama vile. Kwamba itapatikana SuperSport kwenye channel gani.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa kwamba ninachojua wewe ni mshindi tu. Hizi ndo unazikataa hizi?
Sasa unajua ndo mshindi hata mtu hajashinda. Kwamba najua wewe ni mshindi hata usiposhinda. Sasa maana yake sio mshindi. Sasa utashindaje, utakuwaje mshindi wakati hujashinda? Tunajua wewe ni mshindi, lakini sisi tunachoambia tu ni afanikiwe aweze kuchukua hiyo tuzo na yeye alete nyumbani atuheshimishe, vitu kama hivyo.
Yeah. Kwa sasa kwamba na laana ya Mzee Abduli unadhani atashinda kweli? Hey, jamani.
Wewe unajuaje kama ana laana ya Mzee Abdul?
Lakini Mzee Abduli unajua hadi sasa hivi anasema wako fresh na Diamond.
Yeah, ndio maana hata yeye mwenyewe alisema kwamba siku ya Eid alipewa mkono wa Eid na mtoto wake Diamond, akamletea za viela.
Wakati watu walisema unagawa watu barabarani.
Sijui babako anakula nini?
Wakati
Nyie unakuwa unakimbilia unaenda kwa overtake na nili train mbele itakusaga, kwa sababu unakuwa hujui kitu chochote kuhusiana na Diamond anaishije maisha gani. Kuna vitu ambavyo sio kila kitu lazima uposti. Kwamba nimemsaidia mzee, unasema ya niko kwa baba hapa, ya naona nimempa 50,000 hapa, mzee analinga, afu ndo unaondoka. Hapana, maisha vitu vingine ni unaifanya kimya kimya. Ushaona hata Mama Dangote anapewa na Diamond kwamba mama hapa hela. Hamna, hauwezi kujua anaishi. Huenda Mama Dangote hata huwa apewi hela kabisa na Diamond. Lakini naye pia kwanza tu anapambana kibishi hivyo hivyo nini, nao analia.
Labda yeye ana mitikasi zake.
Sasa mbona nitumie hela? Lakini kwa sababu ni Mzee Abduli, tunaona distance ipo, watu wanaamini huwa ameachwa na Diamond na asaidiwi. Sio hivyo maisha yako hivyo. Kuna maisha ambayo ni ya personal, zile za siri za ndani. Sio kila kitu lazima mjue na nyie raia.
Mtu anasema na laana ya babako.
Ya babako utashinda kweli? Na unashangaa mtu kijana watu anatoboa anashinda, na wewe unabaki unashangaa, unabaki mdomo wazi.
Sasa kwamba anatakiwa asimamiwe na Babu Tale. Kwamba anatakiwa asimamiwe na Babu Tale, hapo si Mungu tena. Una maana gani?
Mungu amsimamie sina, amesema Esma kwamba Mungu akusimamie. Kwa hiyo inatakiwa usimamiwe na Babu Tale na sio Mungu.
Mwingine sasa kwamba Mungu ampe wepesi Simba, jambo likawe sawa. Kwa sasa kwamba all the best, tunakuamini sana Simba. Mwingine sasa kwamba mnanifollow au ninywe sumu. Sasa kwamba naishi hapa Marekani, Los Angeles. Kwa macho yangu nimemuona Diamond akinunua tuzo.
Kwamba zinauzwa ni kama pipi zinauzwa dukani, sio? Haya. Sisi tutaamini watu wa Marekani.
Uyasa kwamba biashara nzuri sana mjukuu wangu. Huyu mwingine sasa kwamba amin ya Rabi. Kwa sasa kwamba huyo ndo Simba bwana. Kwa sasa kwamba hivi dada, imebidi ni kuangalie akaunti yako ya Instagram. Anaitwa Judith Kapinga. Nimefuatilia ndondo zake, hakika akili zake zimetulia, zimejaa cheche ya dhahabu aisee. Hadi matangazo.
Mtangaza hapo, natafutiana followers nini?
Kwa sasa kwamba amen, hakika tutashinda, tuzo ni yetu nyumbani.
Imeshaenda. Nitarudi nyumbani. Acha tuendelee, tuwe na imani, kwa sababu imani inaponya, imani inahamisha, imani inaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo ukiishi kwa imani na ukatumaini kwamba tutashinda, na kweli tunashinda. Mama Dangote naamini leo halali, Uncle Shamte halali, Esma halali, wakina Juma Lokole, watu wote ambao ni mashabiki wa Diamond kinda kindaki leo hawatalala. Kwa hiyo watakuwa wanasubiri mpaka ile kipengele kinachofuata.
Wewe utalala utalala.
Mimi nitakuwa kwenye mitikasi ya kutafuta pesa na itikali zile nini, lakini ikishafika kile kipengele nitaangalia kama atakuwa na mazingira ya kuweza kuangalia, nitaangalia, lakini kama atakuwa nimebanana tutakutana nazo hata baadaye mtandaoni, vitu kama vile wameshaposti. Hamna tatizo.
Huyu hapa anasema kwamba amen, inshallah atachukua BET Award. Kwa sasa kwamba amen ya Rabi. Kwa sasa kwamba mwenye Mnyamwezi Dangote. Kwa sasa kwamba kila la heri kwake. Kwa sasa kwamba hiyo mbona ishafika home. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.